Kumsaidia kijana mwananchi ili aweze kufanya maendeleo ya msingi, ili aweze kupata huduma zake za kijamii za msingi. Kama hakuna miundombinu, hakuna kitu. Nataka niwahakikishie leo tukifunga barabara, wote mnaoendesha bodaboda hamna kazi. Uongo kweli? Kama hakuna miundombinu bora, hakuna barabara, bodaboda wametoa ajira. Na si ajira tu. Leo ukifunga bodaboda hautahangaika na watu wa bodaboda, utahangaika na wananchi ambao wanapata hiyo huduma. Leo mtu ukifika hapo unaenda Chikumburu, tafuta bodaboda unaenda Chikumburu au hamwendi, unaenda Sange, utaendaje kama hakuna barabara huko? Mimi nilitegemea labda nitakaposema nitaangalia. Tuko hapa leo kwa kweli kilichotesa sio mkutano wa hadhara, lakini tunataka mimi kama mbunge, lakini pia naibu waziri wa ujenzi ambao mradi huu uko chini yangu, kwanza kama mbunge ambao nimeupigania, lakini kama waziri mwenye dhamana, kama ninavyofanya maeneo mengine, leo nina maeneo mawili, kwanza mbunge, lakini pia waziri mwenye dhamana. Nataka niangalie barabara leo, watuambie ama nione wanafanya nini, watafanya nini. Lakini kwa sababu ni wananchi wangu, niwaambie leo sio uzinduzi rasmi. Tulitegemea waziri atakuja, lakini mimi kama mbunge lazima nijiridhishe kuona kitu gani, lakini pia wananchi hawa wapate taarifa sahihi na rasmi wakati tunaanza kabisa mradi. Wenzetu watakaosimamia mradi huu, ajira katika mradi huu nje ya wananchi wanaozunguka mradi ziwe ni zile ambazo zinahitaji utaalamu maalum. Lakini kama ni kazi ambazo mtu yote anazifanya, basi jamii hii ndiyo iwe inafanya kazi kwenye huu mradi na si vinginevyo. Na hili nasema kuanzia mwanzo kabisa. Na mimi nataka niwaambie kwamba nawaigiza hawa, shughuli kazi zote zianze hapa. Sasa leo nitaongelea zaidi miundombinu kwa sababu ndo hasa swala lililonileta hapa. Nimewaambia hakuna mahali utafanya maendeleo kama huna miundombinu bora, hakuna. Na wengi waliofanya vizuri ambao wamekuwa na miundombinu mizuri. Nyinyi ni mashahidi. Baada ya Isongole Mpemba kuwa barabara ya lami, kuanzia Isongole mpaka Mpemba hakuna kijiji hapo. Hapo pote ni mji. Hakuna kitu kinaitwa kijiji hapo. Kama ni viwanja vimepanda gharama, kila kitu kiko vizuri. Hata nyumba ukiona leo kunaonekana ni mjini. Sasa Ileje ina tarafa mbili, tarafa ya Bundali na tarafa ya Bulambya. Lakini hizi kata, hizi tarafa zinategemeana sana. Yaani huwezi ukaishi Bulambya ukasema utegemei Bundali, huwezi ukaa Bundali ukasema utegemei. Hawa watu wa huku nyinyi mbao si zinatoka huko. Sasa kama mbao haziwezi kuja utafanyaje? Lazima zije, lazima kuwe na miundombinu. Lakini nyinyi mnatoa bidhaa huku, sisi nyumbani hatulimi ulezi, hatulimi maharage, hatulimi mahindi, hatuna vya kutosha. Vinatoka, utafikishaje huko? Lazima kuwe na miundombinu. Ndio maana ya fikra bunifu na vitendo Ileje inafunguka. Lazima kwanza mtu uwe na fikra, uwe na ubunifu. Sasa nataka niwaeleze tunachotaka kwenda kufanya sasa hivi. Nimesema na mambo mawili kama mbunge ambaye na haki ya kuambia wananchi. Moja ni kwamba tutahakikisha hii barabara inakamilika. Tunaanza kuijenga kuanzia hapa, na ndio maana nimesema leo, maana kuna watu hawaoni. Hawa watu leo uwepo wao tu hapa, uchumi wa Isongole lazima uanze kupanda kidogo. Mimi hakika walikopanga hawalipi.
Kwa huyo mtu kama alivyokuwa, kama alikuwa na kigesti kidogo, leo anafikiria kuongeza kingine. Isongole sinakuwa Kama walikuwa wanakula watu watano, leo wameongezeka, hao wanakula na bado watakuja wengi sana sana. Kwa hiyo hoteli zimechukuliwa ama lodge. Hawa watu wamesaidia uchumi wa hawa watu, hawatalipa kama hawa watu, lakini hawa watu wamekuwepo mtaani, wataenda madukani kupata mahitaji. Sasa leo wanaanza ujenzi kutoka hapa kwenda Ndembo, ambapo watatoka hapa Ilulu, Chabu, Upigu, Ibungu, Ilondo, Malangali, Kapelekesi, Ndembo hadi Isongole. Na kilomita ni 52.3 kwa kiwango cha lami. Sasa walikuwa naamini leo ndo naongea sasa rasmi, barabara inaanza, ama sisi tunaojua tunasema ilishaanza kwa sababu taratibu zishaanza. Ndio hawa hapa. Jamani, hebu tendeni haki. Kwa hiyo tunaanza, tunaijenga hiyo barabara. Na tunapoongea sasa hivi huyu mkandarasi ni Mchina, anaitwa CRBG, China Roads and Bridge Corporation. Ana mradi huu hapa, lakini mwingine nao huko Tukuyu, lakini pia ana mradi kule Bukoba. Nilikuwa naongea naye tukubaliane. Nimemwambia mimi ni naibu waziri wa ujenzi. Na hizi barabara ziko chini. Yaani hapa nilikuwa naongea sio kama mbunge, ajue mimi naongea naye sasa kama serikali, na mradi huu ni wa serikali kuu. Najua amepataje huu mradi na lazima ujengweje, na anihakikishie kwamba tunapoanza lazima afuate taratibu zote. Kwanza kumwambia kwamba huku ni wananchi ambao tuna tamaduni zetu, msije mkatuletea tamaduni za huko, hatutaki na hatutakubali. Hawa wananchi wana utamaduni wao. Lakini pili, kuna mambo ambayo tutafanya, tutakuomba pengine kama unapita mahali sisi tumekwenda, hatuhitaji lugha ya matusi hata kwa vijana wetu ambao watafanya kazi. Umefanya matusi, tutakurudisha nyumbani. Tunataka kazi zifanyike kwa utamaduni wetu na usalama. Na nimemwambia sisi watu wa huku, bahati nzuri sisi ni wakarimu sana kwa wenyeji, hatuna shida. Sasa hili lazima alijue kuanzia mwanzo. Lakini nimemwambia pia barabara itakaguliwa sana, asije akafanya mzaha. Lakini cha tatu, wakati anajenga yeye ndo ana wajibu wa kufanya kwamba barabara hii inapitika muda wote, yeye ndo kazi yake. Na ndio maana niliwaambia hii barabara haikupangiwa bajeti ya matengenezo, kwa sababu kishamweka mkandarasi hatuweki bajeti ya matengenezo, kwa sababu akitengeneza si atakuja atavuruga. Kwa hiyo yeye anayepita humo ndiye anatengeneza. Ndio maana wale wanaosoma mitandao tulisema kabla hajaanza, mnaosoma mitandao wale najua mpo, tulisema kabla hajaanza, cha kwanza atarekebisha kwanza barabara, awe na mitambo asiwe na mitambo. Barabara imerekebishwa haijarekebishwa? Imerekebishwa. Anarekebisha nani? Huyu. Si kama tunaelewana? Watu wakasema hivi yoyo lami hii sio lami. Watu lazima wapite kwenye barabara, lakini ambayo iko vizuri, kwa sababu kandarasi yu yeye ana wajibu wa kuhakikisha kwamba barabara ifungwe, inarekebishwa. Amerekebisha kwa kipande chake mpaka Isongole. Hiyo tunapoongea sasa hivi huyu bwana, mimi nataka niwaweke wazi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na nataka niwaambie wale wasiojua michakato ya barabara sio myepesi. Ndani ya miaka 5 tumefanya upembuzi yakinifu, tumefanya usanifu, tumelipa fidia, tunaanza ujenzi. Barabara hii ukiangalia kwenye ilani imo na inatakiwa ifanyiwe hivyo, lakini iko tangu kipindi hicho, iko tangu kipindi. Lakini leo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katoa kibali, katoa idhini barabara hiyo ianze.
Sijui kama kutakuwa na Tomaso atasema Msongwe ameenda kuwanunua Wachina waje ili atuonyeshe. Mimi sifanyi biashara za taka hivyo. Mimi nikikwambia ninamaanisha. Tumeshawalipa hapa bilioni 7.2. Bilioni 7 fedha ya awali. Bilioni 7.2. Ndio maana tayari wameshatafuta nyumba, na watakapojenga kambi kubwa ni pale Ibungu, ile njia ya kwenda Mabula. Ndio wanajenga kambi kama ya Ikumbilo, na tutakwenda pale kupaona. Lakini kambi yao watajenga hapa Bupio. Haitapungua barabara, haitapungua bilioni 75 ikikamilika, na itakuwa ni zaidi kwa sababu ni bajeti ya miaka nyuma, lakini ni bilioni zaidi ya 75. Bilioni zaidi ya 75. Kwa hiyo tumeshamlipa advance ya bilioni 7.2 aanze kazi. Nilikuwa namuuliza wananchi waone lini ni jiko. Wewe unajua Kichina? Huyu bwana anaongea Kichina, ndio mkalimani wao. Mitambo wamesema inaanza kuja lini wa China?
Habari za sasa hivi. Mabosi wamesema mitambo ina kuanzia Jumatatu inaanza kuondoka Dar kuja
Jumatatu ya lini?
Jumatatu ya kesho kutwa. Ni leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mitambo inaanza kuondoka Dar kuja.
Isongole oye! Inaanza kuondoka huko. Kwa hiyo tunategemea, kwa sababu ni mitambo mirefu, tunategemea inapofika Jumamosi nipate ripoti. Kuna mitambo walau miwili, mitatu, minne imeshakuja kwa ajili ya kazi hapa. Isongole oye! Kisha toka hapo, kwa hiyo nitaka tu kusema, ndio maana nilisema mimi kama mwakilishi wenu kwa Mheshimiwa Rais sina deni ninaloweza kusema. Kukupa barabara kama hiyo, kutoa kibali, na lazima mjue sasa ni kwa nini barabara hiyo imepewa kipaumbele. Sasa naomba mnisikilize. Malengo ya nchi, barabara hii ndio inayounga, tunasema mtandao wa barabara wa kusini. Mtandao wa barabara wa kusini. Ukitoka Kigoma unakuja Mpanda, lami pale inajengwa. Ukitoka Mpanda unakuja Sumbawanga, lami inajengwa, kipande kimebaki kidogo. Ukitoka Sumbawanga Tunduma pamejengwa, Sumbawanga Isongole pamejengwa. Kyela kutoka Kasumulu kwenda bandarini pako panajengwa. Kwa hiyo kapande kalikokuwa kamebaki ni ka Isongole kwenda Kasumulu, na ndio maana tunataka tukaunge. Na malengo yetu sisi kama wana Ileje ni kuona wenzetu tukitaka kwenda Kyela tusilazimike kupita huko, lakini wa Kyela pia wakitaka kuja Ileje ama kwenda mpaka wetu wa hapa ama wakitaka kwenda Tunduma waweze kuchagua njia fupi kutoka Kyela kwenda Mpemba kwenda Tunduma. Na Mpemba nataka niwahakikishie, Mpemba wenye Mpemba na viwanja vyao, Mpemba wanakwenda kuwa mji mmoja wa hatari sana, mji mmoja wa hatari sana. Kwa hiyo tungetamani na sisi tujiunge kutokea Kapeta mpaka Mpemba, lakini watu wa Kyela tuwavute wapite njia yetu hii. Kupita kwao huku manake tunakuza uchumi wetu. Kupita kwao huko kunakuza uchumi wetu. Hata Kasumulu wanaweza kuja hapa. Ndio maana barabara wenzetu kule wanajenga kutoka Chitipa kuja. Tunatamani leo tuwe na mabasi ya kutokea huku moja kwa moja kwenda Dodoma ama kwenda Dar es Salaam. Lakini itafanyika kama tutakuwa na miundombinu mizuri ya kutokea Malawi, ya kutokea Kyela. Na hiyo ndio mipango ambayo mbunge anatakiwa aifanye. Nimesema leo nitaongelea zaidi miundombinu. Swala lingine ambalo tumelifanya, nadhani niliahidi kwamba tutafanya usanifu wa barabara ya kutoka Isongole, Itumba, Iwiji, Itale, Shigamba, Ibaba, Katengele. Kama kuna mtu yuko hapa, nadhani haya hatusemi, nadhani wako wanafanya kazi huko.
Lakini kutoka Ibungu hadi Katengele wako watu wanafanya kazi huko, wanafanya usanifu. Lakini kutoka Katengele kwenda Isoko, hizo barabara zilikuwa ni za TARURA mkumbuke. Lakini pia Katengele Ibaba ilikuwa barabara inatusumbua, ilikuwa ya TARURA, imepandishwa hadhi katika kipindi hichi. Lini nimewahi kupandisha barabara? Ile barabara imepanda hadhi, itakuwa ya TANROADS, na si TANROADS tu, inasanifiwa ikiwa ni maandalizi ya kuijenga kiwango cha lami. Pale kwa Kashima ambao hawajui kutoka Katengele kwenda Isoko ambapo tunaishia na barabara ya lami, tunaipandisha hadhi kuwa barabara ya TANROADS, na tunavyoongea sasa hivi usanifu unaendelea. Usanifu unaendelea kutoka Katengele kwenda Sange, kwenda Ikandana, kwenda Luswisi, Makoga, kwenda mpakani na upande wa Mbeya kwa maana ya Rungwe ambao nao wanaendelea kufanya usanifu. Hivi Ileje tutakuwa tumebakisha wapi barabara za TANROADS? Ipo. Tumekamilisha kazi. Sasa mimi sitaki kusema tunafanya nini kuanzia Ndembo kwenda Kasumulu, kwa sababu barabara hii awamu ya kwanza tunaishia hapo. Watu wa Ikinga, mimi naomba tu wenye simu, mimi sitaki niseme, wenye simu na ndugu zao Ikinga waulize kitu gani kinafanyika kwenye barabara yenu. Mimi sitaki kuyasema, nawapa kazi, muwaulize kitu gani kinaendelea huko, watawaambia. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Wanaisongole, ukitaka kwenda Ibaba leo, wewe chukua tu taksi ambayo iko chini kabisa leo, ukikwama nipigie simu Ibaba. Nenda Ruswisi, ukikwama nipigie simu. Nenda Ikinga, ukikwama nipigie simu. Huu si mwezi wa tatu, hilo ilikuwa inawezekana? Leo mbona limewezekana? Tunachotaka magari makubwa ya matajiri wetu huku yasiwe yanafaulisha mbao, yaende mpaka huko, yalete, yatoke, yaje. Isongole oye! Kwa hiyo tuachane na hizo propaganda zingine. Nataka niseme kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba kinachowezekana kinawezekana kufanyika katika kipindi hichi. Na mwisho, kwa sababu nisema leo naongelea zaidi miundombinu na si mambo mengine, kwa sababu ndio kimenileta, naomba tutoe ushirikiano kwa wakandarasi. Kama nilivyosema, wao tumewaambia wasifanye chochote cha ovyo, lakini tuwape ushirikiano. Najua sisi hatuna shida. Bahati nzuri fidia tulisha, ulizeni maeneo mengine changamoto ya fidia, watawaambia. Sisi tulishamaliza. Kama matatizo yapo ni madogo ya mtu mmoja mmoja, lakini fidia tumelipa. Na nikijipima nasema mimi, ukinipima kwenye miundombinu, mimi nasema niko zaidi ya 100%. Sitaki kusema yaliyofanyika. Nyie waulizeni tu watu wanaopita huko. Nimesema ukienda Ibaba, wewe nenda na gari dogo, tafuta leta majawabu kwamba saluti. Usiponipigia saluti una lako jambo. Tukubaliane, Chama cha Mapinduzi tumefanya kazi nzuri. Na mimi nasema kwa Wanaileje, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kila tulichoomba kimetekelezwa. Na kimetekelezwa pengine kwa sababu amenipa heshima hii na ameendelea kuniheshimu kwa kiasi kikubwa sana kwa niaba yenu. Heshima hii sio ya kwangu, ni ya kwenu. Kwa sababu nyinyi mmenipa heshima, mnaniombea, na ndio maana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kila kiangalia anasema huyu kijana nadhani aendelee, aendelee. Sasa kuendelea kwake ndio tunaona matokeo haya. Na mimi nikienda mama kule, unajua wanasema sionekani wakati fulani nikiwa Tanga, nikiwa Kagera, wanasema mbona mbunge haonekani? Sasa kwani shida yao ni si maendeleo? Sasa wanataka nini? Barabara. Haya, mpe barabara. Mimi napewa barabara. Nataka shule. Haya, mpe shule. Ili nifanye kazi kuwe na utulivu, lakini kwa sababu mkataba wangu mimi na nyinyi wananchi, kimsingi mimi nataka niwe mkweli. Sidhani kama ni kukaa kupiga bao porojo ule usizitaisha. Wako ambao wapiga porojo na leo watu wakumbuke, lakini amefanya nini? Mkataba wangu na nyinyi ni maendeleo. Uliza maji, bwana, mbona maji huleti? Mbona barabara hazipo? Mbona shule hazipo? Hayo ndo maswali magumu kwa mbunge. Lakini unajua bwana, mbunge hatuishi vizuri bwana huku kwenye vijiwe. Sasa Vijiwe utamaliza? Vijiwe utavipatia kama mbunge amekupatia barabara, kijiwe kitakuja tu vizuri, na huyo ndio kiongozi. Kwa hiyo Mama Samia wakati ananitumia, lakini amehakikisha pia kwamba huku kwangu kunakaa vizuri. Ndio maana hizo barabara ninazozisema ni mabilioni na mabilioni ambayo yako Ileje, kwenye afya, kwenye shule, kwenye kilimo, lakini hata kwenye miundombinu ya nishati tuko vizuri sana. Kwa hiyo naomba sisi wanachama cha Mapinduzi tumekubaliana, Mama Samia ni ngapi? Mama Samia, Mama Samia. Mimi kwa Ileje sioni mtu awe na nongwa, kwa sababu hizi barabara hatupiti wana CCM. Hizi taa mimi hakika nikikagua kunaweza kuwa na wenzetu ambao katibu alisema sisi hatuna shida, wache watukumbushe, jamaa tunahitaji taa huku mitaa ipo, sisi tunatekeleza na wao watakuwemo. Lakini nadhani kwa Mama Samia, kwa sababu yale wanayo yashauri tunafanya, basi wampe heshima. Ijapo Oktoba mwaka huu tumpe Samia kura zote za ndio, lakini kama Samia hawezi kuota tu kwamba kuna barabara ya Isoko Isongole hivi, Isongole oye! Kwa hiyo wananchi, nilichotaka kusema, ondoweni wasiwasi wale mliokuwa na wasiwasi kuhusu barabara. Barabara ndio iliyokuwa imeanza. Nitashangaa maana omba kuti yasha po Rwanda afika poti tutie kaki ulu. Onda mwe tusengo mseo kweli ngapo wanatutakia mema kweli. Yaani kuna watu kinawauma. Lakini mimi naamini watakuwa sio wa huku. Mnaweza kuwa huku unaumia. Wapo. Kwanza unataka nini? Hata hapo hapo. Poleni, tuwape pole. Tuwape pole sana. Lakini nadhani watakuwa ni vijana pengine ambao hawajawahi kupata adha, lakini vijana ambao pengine hawafanyi biashara, lakini ndio watumiaji wakubwa. Sasa kuna haja ya kubadilisha mindset. Nadhani vijana mtakuwa mnanielewa. Kinapofanyika kitu cha heri na cha maendeleo, basi wewe semea chini chini kwamba lakini hapo huyu jamaa hapa kaupiga mwingi, barabara imeanza. Kwa sababu wengi walikuwa hawafikirii, hata watu wengine ukiuliza sema kweli. Sasa haya ndio maajabu ambayo Mama Samia anayafanya katika Tanzania. Sio barabara hii tu, mimi nataka niwaambie, sisi tunaofanya naye kazi tunaona mambo ambayo alikuwa huamini kama anaweza kafanya. Sasa huyu mama ndio anayofanya, na wengi wa hapa, wewe mkalimani, yani wengi wa hapa wanafikia hapa tunapiga siasa, wataamini watakapoona doza, excavator, roller zimeingia, ndo ha, kumbe alikuwa anasema ukweli. Sasa haya nataka niwaamini, haya ni maneno ya ukweli na kazi imeshaanza. Wanaopita huko wameona. Isongole oye! Baada ya kusema hivyo, niwashukuru sana. Tunakagua barabara kuanzia hapa, wanataka wanionyeshe barabara itakapopita vizuri, crusher zitajengwa wapi, kambi zitajengwa wapi, na baadaye tutawakuta wenzetu huko mbele nao tuwaambie maneno mazuri kama haya kwamba kilichokuwa kinawezekana hakiwezekani, Mama Samia amekifanya kiwezekane. Msongwe amefanya jambo hili liwezekane. Najua ni wengi, hata mimi nikifikia hivi fifirote hivi kweli ya walami ndio lami tayari. Isongole oye, Ileje oye! Niwashukuru sana. Kwa hiyo wale wote walikuwa wanakumisha vilabuni, hakuna barabara, hakuna barabara, washindwe walegee, barabara ndio hiyo imeanza, katafute lingine ambayo nao mtashindwa nalo. Sisi Chama cha Mapinduzi tuko vizuri, tukishaahidi. Mimi ukisikia nimesema kitu, nataka niwahakikishe tu wanaiso, nikisema kitu nina uhakika 100%. Pima sana maneno yangu. Mimi siahidi mambo ambayo sina uwezo nayo hata siku moja. Nikikwambia tutafanya, nina hakika tuko zaidi. Yaani maana yake utekelezaji ni kesho. Inakuwa nina hakika sana sana. Kwa hiyo achaneni na propaganda. Maneno ya propaganda yalikuwa zamani. Leo watu wanahitaji matokeo. Ndio maana pima katika miaka hii minne Mtu ambaye ni msomi mzuri unayejitambua, hebu pima mangapi yamefanyika katika kipindi hiki cha awamu hii ya sita. Pima tu mambo makubwa ambayo yalikuwa yanahitajika ya kufanyika, lakini leo katika kipindi hiki yamefanyika. Wewe yapime. Kwa hiyo mimi nasema sina deni na Mheshimiwa Rais. Deni nadhani liko kwangu, liko kwetu. Tuliohitaji yote hakuna alichotukatalia. Leo hakuna hoja, nikienda hata vijijini hakuna hoja kwamba tunatakiwa tufanye, vyote vimefanyika. Sasa tunahitaji nini? Heshima hiyo amenipa na mimi lazima nimsemee. Yeye hawezi kuja kusema kama huko. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi tutakapokuja mtatupima kwa matendo. Usipoamini kwa maneno, basi amini matendo tu, yanatosha. Wewe tembea, angalia, uliza, sikia, utaona. Msongo, Msongo. Nawashukuruni sana wana Isongole. Naomba sasa tuanze ukaguzi wetu wa barabara kutoka hapa kwenda Undali. Mungu awabariki sana.